Yesu asifiwe. Nina kusalimu tena kwa jina la Yesu na nina furaha kuungana nawe tena siku hii ya leo. Jina langu ni Mwalimu Andrew Bartimayo kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Leo nataka tushie jambo moja tu ambalo nataka nikutie moyo, na jambo ambalo nataka tulitazame hapa nikusemeshe ni kwamba kuna kuinuka tena, utainuka tena. Na nataka tuangalie kwenye kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 ule mstari wa 7 na wa 8. Ayubu 14:7 na 8, na Biblia anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Wacha nisome na wa 9, anasema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Amen. Nitaka tuone anaposema kwani yako matumaini kwa mti kwamba ukikatwa utachipuka tena. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye yamkini umepita mahali pagumu na umefika mahali umesema niko mwisho, umekata tamaa, umefikiria kwamba hakuna kuinuka tena. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Mithali ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Na ninachotaka nikusemeshe majira haya ni kwamba utainuka tena. Haijalishi unapita kwenye nyakati ngumu kwa kiwango gani, haijalishi na wewe ni kama mti uliokatwa, na hata watu wanaokuzunguka na kuambia umekwisha, au utainuka tena, umezungukwa na madeni, una ugonjwa usioeleweka, umezungukwa na shida kwenye ndoa yako, umezungukwa na upinzani, umezungukwa na shida kwenye biashara, na ukijitazama ni kama maisha yameishia hapo, ni kama huwezi tena kuendelea mbele. Ninakusemesha kwa neno la Bwana, kuna kuinuka tena. Mashujaa wote tunaishi kwenye mazingira hayo hayo ambayo pamoja na nyakati ngumu, lakini tunajisemesha ya kwamba kuna kuinuka tena. Hata kama unajiona umekatwa, hata kama unajiona huwezi kuendelea mbele tena, lakini chukua mfano huu wa mti kwamba yako matumaini ya mti kwamba ukikatwa utachipuka tena. Na mimi nakusemesha kwa neno la Bwana, utachipuka tena, utainuka tena, utatoka hapo na utasonga mbele. Mkumbuke Eliya kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, namna ambavyo Eliya alijilaza chini ya mretemu akajiombea roho yake kufa. Mungu akamwambia hapana, au utakufa, inuka ule, inuka ule, maana safari bado ni ndefu kwako. Na Mungu amekuletea kipande hiki cha somo, inuka ule. Amekuletea ili uinue tena imani yako, ili ule tena, ili uendelee mbele tena. Kama Bwana aishivyo, hutafia chini ya mretemu. Kama Bwana aishivyo, hutafia hapo. Biblia inasema kwenye Ayubu tuliyoisoma kwamba matumaini ya mti uliokatwa yapo, kwamba utachipuka tena, ijapokuwa mizizi yake inachakaa mchangani, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Somo hili naliwe harufu ya maji kwenye maisha yako, likuinue tena, likuchipushe tena, likupe tena moyo wa kuendelea mbele, liinue tena imani yako ya kwamba sitafia hapa, ya kwamba mimi ni shujaa, ya kwamba sitafia chini ya mretemu, ya kwamba nitainuka tena. Jipige pige kifua, ujisemeshe ya kwamba nitainuka tena, hata kama mazingira yanakataa, lakini nitainuka tena, hata kama hali haikubali, lakini nitainuka tena. Na maombi yangu kwa Bwana siku ya leo, Mungu akuinue tena. Haijalishi umekata tamaa, Mungu akuinue tena. Haijalishi unaona mambo hayaendi, yako vibaya upande wako, Mungu akuinue tena. Haijalishi waliokuzunguka wanasema haiwezekani tena, Mungu akuinue tena. Wewe ni kama mti uliokatwa, haijalishi umekatwa, haijalishi mizizi yako inachakaa. Biblia anasema kwa harufu ya maji utainuka tena, utachipuka tena, utainuka tena, utachipuka tena. Haijalishi umezungukwa na nyakati ngumu, utachipuka tena. Haleluya, haleluya. Natamani nikuombee Mungu akuinue tena. Natamani nikuombee Jehova akupe mpenyo mwingine, akuinue tena katika jina la Yesu. Weka tu mkono wako kwenye moyo wako ikiwa kuna mahali pagumu unapita, na ninamwamini Mungu atakusaidia na atakuvusha na wewe. Mungu mtakatifu na mwaminifu Baba, katika jina la Yesu, sisi tunakuamini wewe. Wewe ni baba yetu, hatuna Mungu mwingine aliyetegemewa isipokuwa wewe.
Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Mfalme Amani amekuamini, amekuamini kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ukisema unafanya, na ndivyo ulivyo, unautunza uaminifu wako. Na mimi nakuomba upite sasa kwenye maisha yake, mcheke alivyozungukwa na mambo yaliyomzunguka magumu. Mwingine yuko kwenye madeni, mwingine yuko kwenye hali mbaya kwenye ndoa, mwingine yuko kwenye hali mbaya kiuchumi, lakini ninajua utamuinua tena, ninajua utamuinua tena, maana imeandikwa, yako matumaini kwa mti uliokatwa kwamba utachipuka tena. Muinue tena e Bwana, muinue tena e Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakemea hiyo hali mbaya ambayo anapita nayo, ninakemea hayo madeni, ninakemea hayo maroho yaliyomzunguka, ninakemea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, yakamwachie sasa. Ninaukemea na huo ugonjwa, ninaukemea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ukamwachie sasa. Mungu Mwenyezi muimarishe, Mungu Mwenyezi muinue tena, Mungu Mwenyezi muinue tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akutunze, Mungu wangu akuinue tena katika jina la Yesu. Amen. Mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Andrew Bartimayo, na kama una komenti hakikisha una komenti hapo ili kwamba tupate komenti yako. Kama ni ushauri, hakikisha unaachilia ushauri wako ili tuendelee kuboresha sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekupa na wewe kutushauri, wala usiache. Lakini pia nikuombe kabisa ushare na mtu mwingine ili kwamba jambo hili liwafikie watu wengi. Huwezi jua ni nani utamuinua. Inawezekana kuna mtu yuko katika hali mbaya, hata anatamani kunywa sumu, lakini huenda kupitia wewe kushare ukamuinua mahali alipo. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kila mara tunapokuwa hewani uweze kuungana na sisi. Mungu wangu akubariki na Mungu wangu akutunze. Shalom, shalom.